Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yanaendelea kutendeka haswa kutoka taifa la Tanzania. Sisi wa Kenya tunasimama nanyi wa Tanzania kipindi hichi. Kazi yetu sisi wa Kenya ni kushiriki nanyi kwa hili. Kumbuka kwamba Tanzania intaneti iliweza kufungwa, hawawezi waka-upload video. So sisi wa Kenya tunashirikiana na ndugu zetu wa Tanzania kuwaeleza ulimwengu yale ambayo yanaendelea. Inaonekana kwamba marufuku ambayo Mama Samia Suluhu kupitia kwa askari polisi ambayo waliweza kuwawekea Watanzania kwamba kuanzia saa 12 jioni ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kwamba wasionekane nje. Inaonekana kwamba wao ndio walikuwa wanajiwekea hayo marufuku, wao ndio walikuwa wanajiwekea hiyo curfew, kwa sababu kipindi hichi mwendo wa saa 4:30, kipindi ambapo naunda kanda hii saa 4 usiku na saa 4:30 usiku siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba, wananchi Tanzania wanaandamana usiku na wanasema kwamba hawamtaki Rais Samia Suluhu, hawamtaki kabisa. Yaani wao wanasema kwamba hawamtaki Rais Samia Suluhu. Angalia jinsi ambavyo Mwanza wanaendelea na mkesha wa maandamano.
Hiyo ni barabara kuu, hiyo ni barabara kuu ya kuelekea.
Sio Mwanza peke yake, upande wa Arusha Tanzania, waandamanaji ambao wako kwenye mkesha wa maandamano ya usiku wameamua kuingia kwenye kituo cha polisi, wameingia kwenye kituo cha askari polisi na kukiteketeza, wamekichoma. Inaonekana kwamba Watanzania wameamua kuleta ukombozi, wameamua udikteta lazima uishe.
Arusha. Kituo cha polisi kimeisha chote, kimeisha chote.
Inaonekana kwamba Samia Suluhu aliweza kuchokoza nyuki kwenye mzinga kwa kuweza kuweka curfew kwamba wananchi wasitoke nje usiku. Vile vile inaonekana kwamba Mama Samia Suluhu alichokoza simba mahala ambapo alikuwa amelala. Watanzania wamekuwa wakitulia sana. Udikteta umekuwa ukiendelea Tanzania, lakini sasa wamesema kwamba ni lazima uishe. Mfano, upande wa Kyela wananchi wamevunja store ya TRA. TRA upande wa Kenya inaitwa KRA. So wananchi upande wa Kyela Tanzania wamevunja store ya TRA na wanachukua mali zao. Kuna pikipiki ambazo ziliweza kukamatwa, sasa wanazitoa Wanatoa tu mali wanatembea nayo. Imagine, wananchi wa Tanzania sasa hivi hawaogopi, hata hawakumbuki kama walikuwa wamewekewa curfew, walikuwa wamewekewa marufuku ya kutotoka nje usiku na askari polisi. Wamevunja afisi za TRA, wameingia ndani, wanachakura kila kitu.
Hao mwanangu mazaya. Watu wanaharibu haribu. Kama hivi mkazi. Vunja vunja kwa mama. Twende ndani uangalia mali. Hapa hawana mali. Mali zote zimeenda kwa mama. Sasa wametunyanyasa sana hawa mbwa.
Nina matumaini kwamba mumeweza kuangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea Tanzania. Ni usiku wa manane, saa 4 usiku na unusu, lakini Watanzania wanaandamana. Watanzania wanavunja afisi store ya TRA, wanachakura kila kitu wameenda nacho. Inaonekana kwamba curfew ambayo Mama Samia aliweka alijiwekea. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele na uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Wacha niwaambie hivi watazamaji ambao mnanitazama, watazamaji wa Kenya na watazamaji wa Tanzania, Mama Suluhu aliweza kufanya kosa ambalo atajutia maishani mwake, kwa sababu wananchi wamekuwa wakisema kwamba hawamtaki Mama Samia, hawamtaki kabisa. So Mama Samia alifanya kosa ambalo ataishi kujutia, na matokeo yake, matokeo ya kosa ambalo aliweza kufanya ndiyo haya. Wananchi wanaandamana usiku, wananchi wanabomoa afisi za TRA, kila kona moto unachomwa. Tanzania ambayo kipindi kimoja lilikuwa ni taifa la amani, taifa ambalo uchumi wake ulikuwa sawa, sasa hivi taifa hilo lipo njia ya kuporomoka, kwa sababu sasa hivi uchumi, mali mengi yamechomwa, store nyingi sana za magari zimechomwa Tanzania, majumba makubwa, mahoteli yamechomwa kuniradhi. Na Tanzania wakati mmoja, wakati wa Nyerere, wakati wa Magufuli, Tanzania ilikuwa inajulikana kwamba ni Tanzania ya amani. Watu wa Tanzania ambao kwa muda mrefu wamekuwa watulivu na wenye kueneza amani, sasa hivi wako kwenye streets, wako kwenye mitaa wanaandamana. Umeona Mwanza, umeona store ya TRA. Na wananchi hawa wanaandamana wakipinga kitu ambacho wanasema kwamba ni uchaguzi ambao unaegemea kwa serikali. Wanapinga kabisa uchaguzi wa mgombea mmoja. Wananchi wanasema kwamba wanataka uchaguzi wa haki na huru. Wanataka tume ya uchaguzi Tanzania iweze kufanya uchaguzi wa wazi. Wagombea waruhusiwe wagombee, wengine wasizuiliwe. Hicho ndicho kitu ambacho kimefanya Tanzania wanaandamana. Unapata kwamba Mama Samia anapiga marufuku watu wengine kama vile Tundu Lissu. Anapiga marufuku watu wengine kama vile Bwana Mpina. Kitendo hicho kiliwakasirisha Watanzania sana. Kipindi ambapo wagombea wa kiti cha urais ambao walikuwa wanajulikana Tanzania wamepigwa marufuku, ni ishara kwamba Mama Samia anataka kugombea kiti cha urais yeye peke yake. Na hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kuwatoa Watanzania kwenye striti. Na hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kuwatoa Watanzania kwenye mitaa kuandamana, wakipinga uongozi wa kiudikteta, wakipinga uongozi wa kimabavu, wakipinga uchaguzi wa mgombea mmoja. Tanzania kipindi kimoja lilikuwa ni taifa la amani. Angalia sasa, limeingia kwa shimo kwa sababu ya Mama Samia Suluhu. So Watanzania, licha kwamba Mama Samia ameweza kuwafungia intaneti, Wakenya tunasimama nanyi. Wakenya tunasimama nanyi mpaka siku ambayo mtapata ukombozi. Hata kana kwamba wanawafungia intaneti, naomba niendelee kuwapasha. Arusha Tanzania, moto ni mkali. Usiku moto ni mkali. Tafadhali piga subscription kwa sababu hapa hapa ndipo utapata updates.